Bodi ya Sukari nchini leo Februari 16 mwaka 2024 imefanya msako wa wafanyabiashara wa sukari mkoani Mtwara wanaouza bei ya juu tofauti na bei elekezi iliyotangazwa na serikali. Katika msako huo, maafisa kutoka bodi hiyo wakiambatana na jeshi la polisi wamefanikiwa kuwakamata baadhi ya wafanyabiashara waliokuwa wakiuza sukari bei ya juu tofauti na bei elekezi. Akizungumza baada ya kuwakamata wafanyabiashara hao, mchumi mwandamizi kutoka bodi ya sukari Joshua Muhando amesema wafanyabiashara hao ambao sio waaminifu wanawaumiza wananchi kwa kuuza bei ya juu wakati serikali imeondoa tozo mbalimbali ili wananchi waweze kununua sukari kwa bei rafiki.
Hapa tuko Mtwara mjini, tukiwa tunaendelea na zoezi letu la kufichua wale wote ambao sio waaminifu wanauza sukari kwa bei ambayo sio elekezi. Kama mtakumbuka waandishi wa habari, serikali ilitoa bei elekezi ambayo ilisema rejareja sasa hivi sukari isiuzwe zaidi ya 3200. Lakini kwenye kupita mtaani tumekuta wananchi wanaumizwa sana. Wanauziwa sukari mpaka 6000 kama ambavyo mmeona hapa. Sasa serikali ilishafanya jitihada kwa kutambua kwamba kuna uhaba wa sukari, lakini uhaba huo hautoshi kwamba kale kasungura kadogo hatuwezi kugawana. Ingetosha wote kupata sukari tena kwa bei elekezi. Tukaingiza sukari tena kwa kuisamehe kodi, tuliondolea VAT yote, lakini sukari hiyo bado wananchi hawa wenzetu wanauzia wananchi wenzetu kwa bei ya 6000 ambayo sio bei elekezi. Kwa hiyo mimi niwaombe bodi ya sukari, serikali ya awamu ya sita, tupo kazini. Tutaendelea kuzunguka kwenye masoko, kwenye maduka, kwenye masupermarket, kwenye migahawa, kokote ambako wanauza sukari kinyume na bei elekezi, na hao tutawatia hatiani. Tunahitaji wao wenyewe wawe walinzi wa kwanza wa kujiangalia huko na kwenda kununua sukari, wahakikishe wananunua sukari kwa bei elekezi, na kama watakuta sivyo, basi watoe taarifa kwa mamlaka husika kwamba yupo mfanyabiashara mkubwa ana sukari nyingi anauza kinyume na bei elekezi. Maana niwaambie tu kweli, ndugu waandishi wa habari, sukari yetu imefika hapa Mtwara, ilifika takribani tani 135 juzi tu. Sio kweli kwamba mpaka leo tayari sukari haipo sokoni. Kwa hiyo wako wachache ambao wao wana kifedha naweza kusema wameziiba. Kununua kwa kuificha huo ni wizi. Wamenunua, wameiweka pembeni, wanauzia kwa kufahamiana, wanakuuzia kwa bei ambayo sio elekezi. Kwa hiyo inamfanya huyu mfanyabiashara mdogo anaenda kuuza kwa rejareja, auze kwa bei ambayo sio elekezi. Kwa hiyo ujumbe wafikie wale wote wanaoficha sukari, wanauza kwa bei ambayo sio elekezi. Watusaidie sisi kama serikali, wawasaidie wananchi wenzao kuuza kwa bei elekezi. Wote tuwe waungwana, tuwe na uzalendo, tuuze kwa bei ambayo itaweza kumsaidia mwananchi wa chini mwenye uchumi mdogo kumudu maisha yake ya kila siku. Naomba niwaeleze kitu kimoja kwamba hawa ambao tunawakamata watatusaidia kurudi nyuma katika mnyororo wa bidhaa. Nikisema mnyororo wa bidhaa tunamaanisha huyu anauza kwa rejareja aliuziwa na mtu wa jumla jumla. Huenda mtu wa jumla aliuziwa na super dealer. Huenda super dealer aliuziwa na yule ambaye tulimpa kibali cha kuingiza sukari bila kodi. Kwa hiyo huo mnyororo kuna mmoja ambaye hajafanya uaminifu, ambaye ndo anafanya ikifika huku chini inauzwa kwa bei ambayo sio sawa. Kwa hiyo yule tukimkamata tutamuingiza kwenye vyombo vya sheria. Sheria zetu za tasnia ya sukari zinaeleza vizuri, tutampandisha mahakamani. Lakini kumbukeni hili ni jambo la kiuchumi, kwa hiyo hata sheria za nchi za uhujumu uchumi huyo zitamkabili. Wiki ijayo zitashuka sukari nyingi. Naomba masikio yetu yawe katika vyombo vya habari, viongozi wetu wakiwa wanaenda kutoa ile sukari bandarini, kila siku wanashirikisha jamii kupitia vyombo vya habari. Wiki ijayo tena itatoka sukari nyingine. Kwa hiyo mimi naamini sisi ambao tuko huku chini, viongozi wetu wanafanya kazi huko juu, wote kwa jitihada sukari inaendelea kuja. Kwa hiyo tuwe na imani sukari itakuwepo na tusiwe na wasiwasi wowote kwamba sukari hakuna. Itaendelea kuja kila siku, na kama mnavyoona Rais wa awamu ya sita ameisamehe kodi. Kwa hiyo itaendelea kuja bila kodi na itaenda kuuzwa kwa bei ambayo ni stahimilivu kwa mwananchi, bei elekezi ya 3200.
Naitwa Mama Nimrati au Moza Nurudini. Sukari mtaani kwetu kiuzuri, hali sio mzuri, hali ni mbaya. Sukari tunanunua 5500, 6000. Tunaoumia ni sisi wa hali ya chini, watumiaji ndio tunaoumia. Naomba sukari wapunguze, Na kipindi kinachokuja hiki cha Ramadhani sukari inatumika sana. Kwa hiyo sukari iko juu, hali itakuwa sio mzuri. Kwa hiyo tunaomba serikali itupambanie ili tupate sukari kwa bei nafuu.
Na ukiangalia mkoa wetu wa Mtwara, korosho zimekwisha, ufuta hakuna, tunapata wapi pesa? Kilo shilingi 6,000. Mimi nakwambia nimenunua sasa hivi dakika 10 kwenye duka hilo 6,000. Kwa kweli inatuumiza, na tumeambiwa imeingia sukari ya serikali ambayo haina kodi. Kwa nini tuendelee kuuziwa shilingi 6,000 kwa maisha yalivyo sasa hivi? Tunahitaji kuangalia pia hawa wafanyabiashara wetu. Huko ni kugombanisha wananchi na serikali yao, sababu tunailani serikali, lakini kumbe wao wamenunua mahitaji yao, wametuletea. Lakini wauzaji wetu wana tamaa ya kupata mara mbili zaidi. Hilo ni kosa kwa kweli la kisheria. Tungeomba kama kweli hii sukari, wanaohusika na sukari wafuatilie maduka yote hapa mjini, na unafika wanakuambia sukari hakuna, lakini ukimtuma mtoto anapewa. Tunakwenda wapi? Tunaomba vyombo vinavyohusika vikazie. Mimi nimenunua sasa hivi tu dakika 10 zilizopita shilingi 6,000.
Mkazi wa Mtwara mjini Mkanaredi. Ni kweli bei ya sukari ni bei ni kubwa sana, ni bei ambayo inashinda maelezo. Sababu serikali wanasema 3,200, lakini madukani wanauza 6,500 hadi 6,000. Maona kwangu mimi, maoni kwanza muangalie kwenye viwanda, viwanda viwe vingi mjini, msiangalie wanayeuza mkakamata wanayeuza. Kwanza huduma yenyewe, huduma ipatikane kwa wakati na kwa wingi. Kitu kupanda kwa bei au dukani muuzaji kuuza kwa bei kubwa kutegemea na mahitaji, anakununua kule inakuwa ni chache. Enzi ya zamani sukari ilikuwa nyingi sana, na maana bei ilikuwa ni chini, ila sasa hivi viwanda ni kidogo na huduma ndio inakuwa nini, inakuwa ni kubwa, wahitaji wanahitaji sukari ni wengi. Kwa hiyo ni kubwa ni kuangalia ni viwanda na kuangalia ushuru wa sukari. Ukishapata mambo hayo hapo, mambo yote yanakuwa yamekatika.